Baada ya mahakama kumtangaza Bwana Ruto kuwa mshindi halali wa urais huko nchini Kenya siku ya jana, sasa Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kujitolea kwake kusimamia makabidhiano ya amani ya mamlaka kwa utawala ujao au utawala mpya. Katika hotuba yake iliyopeperushwa kwenye runinga, Uhuru alisema kwa kutii kiapo alichokitoa alipokuwa madaraka ya kuzingatia sheria na kuheshimu maamuzi ya michakato ya mahakama. Ataheshimu uamuzi wa mahakama ya juu zaidi wa kuidhinisha uchaguzi wa William Ruto kama rais mteule. Nimetoa maagizo yote muhimu kwa makabidhiano ya mamlaka. Amesema hayo Uhuru Kenyatta. Ninajitolea kutekeleza maagizo ya mahakama hii kama mahakama hii, Uhuru alisema. Ni nia yangu kusimamia makabidhiano ya amani kwa utawala ujao na maagizo yote muhimu ya kuwezesha mchakato huu tayari yameshatolewa, aliongezea hayo. Mkuu huyo wa nchi hakumpongeza Ruto, lakini aliwapongeza Wakenya kwa kudumisha amani wakati wote wa mchakato wa uchaguzi na wakati wa matokeo yalipopangwa mahakamani. Na hayo ndiyo yaliyojiri huko Kenya, kupitia Rais Uhuru Kenyatta akitoa msisitizo na akiwapongeza Wakenya kwa kuwa wavumilivu na kuwa na amani wakati wote mpaka mahakama jana ilipotoa mwafaka. Ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu Tupo Media ili uweze kupata update zitakazokujia.